Sababu ya utovu wa nidhamu, si sababu ya kukiuka sheria za nchi. Sheria za nchi ziko pale pale. Kwa ni vizuri wasisahau mapito waliopita. Serikali imejitahidi sana kurejesha uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa raia kwa ujumla. Wale waliokuwa uhamishoni walirejea nchini kama nilivyosema, waliokuwa na kesi za jinai na wengine tulizifumbia macho, waliokuwa jela tuliwatoa. Sasa wako huru na wanaendelea na shughuli zao ikiwemo shughuli za kisiasa. Lengo letu likiwa kuwaleta watu pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Sasa watu wale wale wanaposahau yote haya, sisi hatutakuwa tayari kuwaruhusu kufanya hivyo. Hatutakuwa tayari. Amani na utulivu wa nchi yetu tutalinda kwa gharama yoyote ile. Kama nchi zingine zinavyolinda nchi zao, nasi wa Tanzania tutalinda nchi yetu kwa gharama yoyote. Niliwahi kusema na hapa nataka nirudie tena kwa msisitizo. Ukimya wangu sio ujinga, na wala kuzungumza sana kwa wale wanaozungumza sana sio werevu hata kidogo. Kuzungumza sana ni udebe tupu tu, haliachi kuvuma, lazima litavuma. Na anayenyamaza kimya sio mjinga, ni mtu anayetafakari mambo, si ujinga. Kwa hiyo kimya wangu si ujinga na kuropokwa kwao si werevu. Mliponikabidhi dhamana hii, niliapa kulinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na dhamana yangu pamoja na vyombo vya ulinzi ni kulinda amani ya nchi yetu. Hivyo sitakuwa na muhali kwa yoyote anayetaka kuvuruga amani hiyo ya nchi yetu. Tumevumiliana kwenye mengi, lakini kwenye kulinda tunu ya amani na utulivu wa nchi, nirudie tena, sitakuwa na muhali kwa yoyote atakayejikaribisha katika mambo haya, anayeratibu, anayeshiriki, hata anayetekeleza mipango hiyo miovu.